KTN News, kaunti ya Mombasa.
Asilimia 44 ya Wakenya hawana imani na tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Haya ni kulingana na ripoti iliyotolewa na mashirika ya waangalizi wa uchaguzi chini ya mwamvuli wa Election Observation Group, yani ELOG, kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Ripoti hiyo pia imebaini kuwa asilimia 30 ya Wakenya wanaamini kuwa tume ya uchaguzi ya IEBC imetekwa na serikali na kwamba kulikuwa na njama fiche ya kuiba kura. Miongoni mwa mapendekezo ambayo kundi hilo limependekeza ni pamoja na kuweka siku tofauti ya kura ya urais na zile za maeneo ya kaunti ili kurahisisha mchakato wa upigaji kura. Chris Thairu anaarifu zaidi.
Miezi 12 tangu utawala wa Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto kutoa uongozi wa taifa, kundi la waangalizi wa uchaguzi ELOG ilifanya utafiti na kutoa ripoti yao kuhusu maadili ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Ripoti iliyoangazia maoni kutoka kwa Wakenya kutoka angalau kaunti 30. Kwenye ripoti hiyo imebainika kuwa asilimia 44 ya Wakenya hawana imani na tume ya uchaguzi IEBC kufanya uchaguzi wa huru na wa haki. Asilimia 30 ya Wakenya pia wanaamini kuwa IEBC imetekwa nyara na serikali kuu. Asilimia 70 ya Wakenya pia wanahisi kuwa mchakato wa kuwasajili wapiga kura ulikuwa na changamoto nyingi.
There is no trust in the IEBC. The ones who trust IEBC are 32% and 24% are very neutral. The voter registration process was complicated or complex. Nairobi, very interestingly, Nairobi 74%, Coast 72%, Rift Valley 70% had the highest rates in terms of those who viewed this process as complicated. So again, you're wondering in these urbanized zones,
Angalau asilimia 60 ya Wakenya wanaamini kuwa kulikuwa na wizi wa kura, hasa katika vituo vya kupiga kura na wakati wa kuhesabu kura hizo. Asilimia 71 ya Wakenya waliamini kwamba manifesto ya chama ilikuwa na nafasi kubwa katika kuwashawishi wapiga kura kumuunga mkono mgombea fulani.
can we have county-based centers, tallying centers, even for the presidential, so that we know county 047 says this in terms of the presidential tallying, and then that is collected at Bomas to give an overall result.
Katika mapendekezo yao, ELOG inapendekeza kuwa siku ya kupiga kura ya urais iwe tofauti na siku ambayo wapiga kura watawapigia wagombeaji wengine katika kaunti zote 47.
The anxiety that is created by this one election, because there's a lot of overwhelming excitement about the presidential election, is reduced. I don't know about the costing elements. Those are the questions that we can be able to discuss in terms of whether it is more expensive to do that.
Kutokana na vurugu zilizotokea katika kituo cha kitaifa cha kuhesabiwa kura ukumbi wa Bomas kabla ya IEBC kutangaza matokeo rais, ELOG inapendekeza kwamba tume ya uchaguzi iwapige marufuku wanasiasa kufika katika kituo cha kitaifa cha kuhesabia na kujumulisha kura.
We are picking these recommendations from the people. So when people say they saw politicians misbehaving at Bomas, they're saying, let them not be there. So the mechanism of how you can do that, whether it's through by accrediting the agents and other people, maybe is a regime that we may need to review.
Hilo pia inapendekeza uhamasishaji ulioimarishwa kwa umma kwa lengo la kuwaelimisha wapiga kura, kuimarisha uwazi na uwajibikaji wa makamishna na wafanyikazi wa tume hiyo, na vilevile kuhakikisha kuwa makamishna wote wako afisini miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Ann Adhiambo anayejulikana kwa jina lingine kama Nat, mtuhumiwa ambaye anayehusishwa na